Nadhani mpaka hapa tulipofikia mambo yanaenda vizuri kabisa, na nina furaha kipekee kwa sababu matokeo ya kazi mnayoyafanya ni mazuri sana. Labda niombe mapendekezo yenu kwa sababu kazi nyingi huwa mnafanya nyie, hivyo naomba mpendekeze ni wapi tuboreshe ili kuongeza matokeo mazuri zaidi.
Boss, nadhani sasa hivi dunia imebadilika sana na vitu vingi vinaendeshwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi napendekeza tuajiri mtu wa kusimamia mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kufikia watu wengi zaidi.
Hilo ni wazo zuri sana Mona, na nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Jamani, kuna jambo ambalo hatujalizungumzia kabisa.
Alex, naomba unyamaze.
Lakini mke wangu.
We Alex, nilikuambiaje kuhusu swala la kuniita mke wako tukiwa ofisini?
Samahani boss.
Sitaki hata kukusikiliza tena. Kwanza umeshaniharibia mudi yangu. Kikao kimekwisha, kila mmoja arudi ofisini kwake kuendelea na kazi. Wow, Steve ni wewe?
Ni mimi Chausiku. Habari za siku nyingi.
Salama kabisa, umekuwa handsome balaa.
Ah, wapi, wewe ndo umekuwa mrembo, yaani umeng'aa hadi nakutamani. Unastahili kuolewa sasa, usije ukazeeka na utamu wako.
Wewe ndio unatakiwa uoe, huoni umri unaenda?
Haya mambo hayahitaji haraka Chausiku. Acha nile maisha kwanza, nitaoa tu.
Chausiku, huyu ni nani hadi unamshika hivyo?
Anaitwa Steve, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kipindi tuko chuo.
Okay, acha nifunike kombe mwanaharamu apite. Bwana Steve, mimi ni Alex, mume wa...
Steve, huyu ni mfanyakazi wangu anaitwa Alex.
Kwa kweli Chausiku umenishangaza sana. Ina maana hutaki nijitambulishe kuwa mimi ni mume wako?
Hebu ngoja kwanza. Ina maana Chausiku huyu ndo mume wako?
Ndiyo, ni mume wangu, lakini ndoa yetu hauwezi kuielewa hata nikikuelezea.
Lakini hukuniambia kabla, hivyo mimi nikajua bado hujaolewa.
Haikuwa na umuhimu wa kukuambia.
Unajua nini Chausiku? Kitu nilichokosea kwenye maisha yangu ni kukubali kufanya kazi chini yako, tena kwenye kampuni ya baba yako. Maana naona hii ndiyo sababu inayokufanya unidharau hapa ofisini. Labda nikuulize Chausiku. Hivi ni kwamba unapenda kuninyanyasa hapa ofisini au unataka kuwaonyesha wafanyakazi wengine kuwa mimi si kitu kwako? Siku zote imekuwa mimi tu ndo ninayekupenda, ila wewe hunipendi kabisa. Sasa naomba nikurahisishie mambo. Leo ndio siku yangu ya mwisho kwenye hii kampuni yenu. Najua itakuwa ngumu kwangu kupata kazi sehemu nyingine, lakini ni bora kuliko hizi fedheha za kila siku. Kwa heri.
Bwana Alex.
Achana naye bwana, hicho ni kiburi tu cha sasa hivi. Najua maisha yakimpiga huko anakoenda lazima atarudi hapa kunipigia magoti.
Sawa, acha ninyamaze. Maana mambo ya wanandoa hayapaswi kuingiliwa kabisa.
Dada, habari za asubuhi.
Salama, karibu nikuhudumie.
Asante, nimesikia mnakopesha makampuni kwa riba nafuu, hivyo nimekuja kuomba mkopo kwa ajili ya kuendeleza kampuni yangu.
Oh, karibu sana. Bila shaka hapa upo mahali sahihi. Kwanza naomba taarifa za kampuni yako ili nizihakiki kabla ya kupeleka kwa meneja.
Sawa, hizi hapa.
Nimepitia taarifa zenu, naona mnafanya vizuri sana. Hii itasaidia muweze kupata kiwango kizuri cha mkopo.
Kwa kweli nitashukuru sana.
Sawa, twende nikupeleke kwa meneja. Samahani bosi, kuna mteja anahitaji mkopo. Vipi, nimruhusu aingie?
Bila shaka, unaweza kumleta.
Karibu.
Asante. Oh, Alex, habari?
Salama.
Nipo hapa kwa ajili ya kuonana na meneja.
Bwana Alex ndo meneja wa kampuni hii.
Alex, unafanya kazi hapa na wewe ndio meneja wa hii kampuni?
Kama malaika alivyokuelekeza, mimi ndio meneja wa hii kampuni.
Naomba unisamehe sana Alex kwa jinsi nilivyokuwa nakufanyia ulipokuwa kwenye kampuni yetu. Naomba usitumie zile tofauti kama sababu ya kuninyima mkopo kwa ajili ya kampuni ya baba yangu.
Siwezi kutumia kigezo cha tofauti zetu kwenye biashara kama hii. Lakini hata hivyo sitaweza kukupa mkopo.
Tafadhali Alex, usinifanyie hivyo. Mimi niko tayari turudiane hata sasa hivi. Kusema kweli nilikuwa nakutafuta sana lakini sikufanikiwa kukupata. Mwenzio bado nakupenda Alex, tafadhali naomba usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo baada ya kunitafuta ukanikosa ulichukua hatua gani? Au ulikuwa ukitumia simu yako kunipigia inazima?
Nilijaribu kukupigia lakini nikaambiwa hupatikani. Tafadhali Alex, naomba nafasi nyingine, mwenzio bado nakupenda. Tafadhali naomba unikubalie na kuahidi kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Mpenzi, hebu njoo.
Wow, nakuja mpenzi.
Hapana, sio wewe. Namuita Malaika.
Abe.
Cha usiku, kwa heshima kubwa namtambulisha kwako mke wangu kipenzi, ambaye pia ni msaidizi wangu katika kampuni hii. Kwa kweli tunapendana sana na tunajua jinsi ya kutofautisha mapenzi na kazi. Na kila muda ninapopata nafasi ya kumtambulisha, lazima nihakikishe dunia inatambua kuwa najivunia kuwa na yeye. Sio kama wewe uliyetumia cheo chako kunidhalilisha mbele ya wafanyakazi wengine. Ulinidhalilisha pia kwa kila mtu aliyesimama mbele yetu. Bila aibu ukanikana kuonyesha kuwa mimi si kitu kwako. Sasa hivi unajisikiaje kuona napendwa kama hivi?
Alex, tafadhali tusifike.
Subiri kwanza. Malaika, unakumbuka kuhusu mke wangu wa zamani niliyekupa stori zake?
Ndiyo, ninamkumbuka.
Ndiyo huyu hapa. Tena Mungu alivyo wa ajabu, leo yupo mbele yangu akihitaji kampuni yetu imkopeshe. Kwa mtazamo wako unaonaje, tumkopeshe ama tusimkopeshe?
Nadhani kwa sababu swala la uamuzi wa kutoa mikopo lipo nje ya nafasi yangu, nitakuachia wewe uamue kama anastahili au la.
Oh, okay. Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama anastahili kupata huu mkopo, kwa sababu nina uhakika hata utumia vizuri.
Alex, tafadhali usinifanyie hivyo. Unanijua vizuri na kuahidi nitatumia vizuri.
We unafikiri nina sababu nyingine ya kukunyima mkopo zaidi ya kukujua na hizo tabia zako? Cha usiku, ninakujua siku nyingi sana. Huwa unajifanya kondoo, kumbe ni shetani uliyeshindikana. Na hata ukiigiza vipi, siwezi kukupa mkopo. Tena ondoka ofisini kwangu kabla sijakuitia mwizi.
Alex, ndo unaamka sasa hivi?
Ndiyo.
Na kuhakikishia, ukiendelea na huu uvivu wako, siku ukioa mimi na washikaji wengine tutakusaidia kumtunza mke wako.
Nalijua hilo, ndio maana sijaoa. Ila na wewe ngoja nikupe pole, maana nilisikia kilichotokea nyumbani kwako jana usiku.
Da, nishapoa mzee. Yaani binadamu ni wabaya sana. Jana siku na jirani yangu ameniambia kuwa mke wangu kaingiza mwanaume ndani. Lakini cha ajabu, baada ya kufika nyumbani na kumfanyia vurugu mke wangu, nikagundua kuwa amesingiziwa. Kwa kweli nilijilaumu sana kwa kuto kumwamini mke wangu. Hebu subiri kwanza, wewe umejuaje kuhusu hili tukio? Maana lilitokea saa 9 usiku.
Najua kwa sababu wakati unagombana na mke wako, mimi nilikuwa kwenye uvungu wa kitanda chako.